Tatiana, sasa kwa nini uliamua kunisaliti? Hali ya kuwa ulikuwa unajua mimi nakupenda sana. Yaani unadiriki hadi kuolewa mpaka unapata na mtoto. Kitu gani ambacho nilikunyima mimi labda? Tatiana, wewe ndio ulikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Tangu ulivyoondoka wewe, yani nikahisi nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini nashukuru Mungu tena umerejea.
Hakuna nilichokikosa kwako, ila uvumilivu tu ndio ulinishinda Malesa. Na maanisha ya kwamba wanasemaga ngoja ngoja yaumiza matumbo, basi tumbo langu liliniuma, ndio maana nikaamua kuolewa.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unasubiria? Maana kwa sasa hivi ndio umeharibu kabisa mfumo wa maisha yako. Angalia sasa hivi unatapatapa, mara urudi nyumbani, mara jamaa kurudie, mara ni kitu gani ambacho ulikuwa unatafuta?
Hapana, lakini sasa hivi ushajua mimi nina mtoto na niliolewa nikaachika. Kinachokufanya unanifuatilia nini?
Tatiana, haimaanishi kila mtu anayekufuata kwa ajili ya ndoa ni mtu ambaye yuko sahihi kwako. Ona matokeo yake sasa. Ni kitu gani ulichokifuata? Ah, okay sawa. Anyway, mimi nataka nikwambie moyo wangu bado haujafa. Bado nakupenda sana na nahitaji tena kuwa karibu yako na nakuhitaji tena. Naomba urudi kwangu, nitakupokea wewe na mtoto wako.
Hii, hii, mama.
Pole na mizunguko mume wangu.
Naona kama unanichelewesha. Naomba kaniletee chakula mimi nile. Fanya haraka sasa.
Baba, ongea kwa sauti ya upole tu.
Ish. Kimya. Kwa hiyo mamako ndo anakuambia uanze kuniongelesha mimi mambo yako yasiyoeleweka hapo. Si ndio? Kama nakufundisha mambo ya kijinga mimi nakukandika vibao hapo. Ish. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Baada ya kuanza kuleta chakula unaanza kuniletea maji. Mimi maji ya kazi gani sasa? Ah, I say, nimepata shoti sana. Wenzangu wanapata wanawake wazuri, mimi na Mungu ananipa pigo hili. Hili ni pepo kabisa.
Samahani mume wangu.
Samahani nini unafanya makusudi bwana? Samahani kitu gani umejitegeza tegeza tu? Ah. Wanawake wavivu wavivu. Sasa baada ya kuniletea chakula anaanza kuniletea maji, mimi maji ya kazi gani?
Karibu mume wangu.
Naja karibu. Ni wengine mtanao wenyewe.
Ni mwanangu, na.
Ish. Yeye unaanza kumnawisha mtoto kabla kunifunulia mimi chakula? Ni adabu gani hiyo? Mbona una nidhamu wewe? Mnawishe tu kwa sababu ushaanza kumnawisha. Ish. Ai, unachelewa kunawa. Ish. Maharage. Aisewe mwanamke utaniua. Yaani nisipokufa na vidonda vya tumbo tipu hii, nakufa na UTI ya tumbo.
Baba, simuonee mama, ile alikuwa ndogo.
Ish. Ndo maneno mama yako anayekutuma unikolomea mimi, si ndo manake? Unanikolomea mimi, si ndo manake? Wewe mwanamke, umemfundisha nini mtoto?
Kwa hiyo inaona haitoshi kuletea mimi roho mbaya, ukaanza kumfundisha na mtoto tena roho mbaya. Mtoto mdogo kama huyu unamtengenezea najisi ya roho mbaya, anichukie mimi baba yake. Hivi una akili timamu kweli wewe? Au zinakuja hivi? Yaani nitakufinya finya wewe. Kwanza wanawake wa mbaba nyinyi sio vitu vyangu kabisa yani. Yaani naishi na wewe kwa kusaidia tu. Mna roho mbaya, mna kila kitu kibaya. Cha kwanza chakula kenyewe unanipikia kibaya, unaniletea roho mbaya mpaka kwenye msosi na utoa mimi hela. Kwanza misosi ni kule ni vyakula vya jela hivi.
Baba, bora susi chakula.
Yaani wewe nakuchukia sana. Umempa mpaka hiki mwanangu. Toa ugali hapo. Au ni ukanyage mshindo kula.
Usijali mama, itaisha tu.
Usijali nini mwanangu, njoo ule. Mama, karibu nyumbani.
Na jisikie huru. Tulimisi sana uwepo wako. Na vile tulijokuona siku nyingi. Leo ulivyokuja nimefurahi sana. Usitoshe sisi tunaishi vizuri sana nyumbani. Na tukimjumuisha na pamoja na mtoto wetu. Si eti mke wangu?
Ndiyo mama.
Asante wanangu. Nashukuru sana kama nyinyi wazima, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana uzima wenu ndo furaha kwangu. Nimewakuta wazima wa afya, alhamdulillah. Vipi? Mjukuu wangu simuone hapa akicheza cheza.
Mama, yupo ndani amepumzika. Si unajua anapenda sana kucheza. Kwa hiyo amechoka sana.
Mama, basi sawa, ngoja mimi nikuache hapa na binti yako endelee kuongea. Mimi nipo ndani.
Sawa baba, haina shida. Mimi nipo.
Wife, nipo ndani.
Sawa mume wangu.
Tatiana mwanangu, uko sawa kweli? Tatiana, vipi? Umelisikia swali au nikuulize tena?
Mama,
Nakuuliza, uko sawa na huyu mwenzio? Maana sikuelewi, umepungua binti yangu. Mi mama yako nakujua.
tupo sawa mama. Hamna tatizo lolote lile. Ni hofu yako tu.
Haya, kama ni kweli uko sawa, sawa, nimekuelewa. Lakini kama kuna shida, mimi ni mtu mzima na kuona wewe uko sawa. Ila kama mwenyewe unasema uko hivyo sawa, haya
Mi niko sawa mama. Tunaishi vizuri sana na mume wangu. Hamna tatizo lolote lile.
haya, kama uko sawa. Ila akili yangu inaniambia wewe uko sawa. Tupo, nitakuja kuyaona.
Nakuita kwa jina lako. Tatiana, umeweka wapi 500 yangu?
Nimepoteza bahati mbaya mume wangu.
Umepoteza bahati mbaya? Unaniambiaje kiasi umepoteza bahati mbaya? Tena usiniletee mambo yako ya kipumbavu. Hivi mimi nimeoa mwanamke, nimeoa kituko?
Mume wangu, sijafanya makusudi.
Hujafanya makusudi kitu gani? Umefanya makusudi kitu gani?
Mungu.
Eh? Wewe unapoteza kijinga kijinga, unasema familia imeongezeka.
Mungu, mimi sijafanya makusudi. Mungu, naomba unisamehe.
Unachotaka kupaswa kufahamu hiyo pesa uliyopoteza ndio hiyo hiyo pesa ndio itakiwa ale mama yako, haitakiwa ale mtoto. Unapoteza 500, unajua 500 na thamani kubwa sana. Alafu sasa hizi unatolea chozi la umbea, unatolea chozi la unafiki mimi.
Mungu, naomba unisamehe.
Umeanza kuonga pesa, si ndio eh? Nikusamee una
Na aina gani ya maisha mnaoishi humu ndani? Mbona sielewi.
Mama, mimi ndo nimemkosea mume wangu.
Hivi baba, kweli wa kumpiga binti yangu kwa ajili ya 500 tu? 500 wa kunipigia binti yangu tena na mkanda. Nina siku mbili tu humu ndani, siku mbili nishaanza kujua tabia yako. Nikikaa mwaka si mtaniletea maiti.
Mama, haya maisha tunaishi humu ndani sio maisha yetu. Na kitu ulichokiona hapa ni bahati mbaya tu imetokea. Naomba nisamehe sana.
Na wewe nishasema kesho, nasema hivyo, kesho kusanya kila kilichokuwa chako humu ndani, tunarudi nyumbani.
Hapana mama, mimi siwezi kuondoka kwa mume wangu. Nimeshakwambia mimi ndo nimekosea mama. Siwezi kuruhusu kuondoka.
Hapana mama. Yaani we mtoto hivi Tatiana, kweli kama mimi mama yako nimekuweka tumboni miezi 9, kesho nasema utabeba kila kilichokuwa chako humu ndani, tunaondoka. Yaani natamani nikushike wewe.
Yeah. Le, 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 le. Nafunika kibaba, ni ngumu kuelezeka, yamenishinda mahaba, pembeni najiweka, nishasamehe mara saba, nikabeba misaraba, nafsi moyo ukavaga, na akili limechaka. Oh, oh. Mateso yote shakubali, na kuacha ili uwe na amani, maumivu shazoea. Oh. Niliamini tafika safari, mbona umeshuka angali, haijatimia. Oh, oh. Labda fungu langu la kukosa, sijaumbiwa mapenzi, acha nikakeshe kwa Mwamposa, wenda nitampata kuni ajaribu nipoteze.
Kwa hiyo mwanangu, naona umekaza, unajifanya nunda eh? Si ndio? Kalimandonga mtu kazi. Haya mama, mimi zikashfa fedhea za huyu mme wako, mimi haya maisha yamenichosha, naondoka. Wewe si hutaki kuondoka? Unakaa hapo unang'ang'ania mapenzi, mme wangu, mme wangu. Sasa mama, nyumbani kule unapajua nyumba ipo. Sijui unanisikia mwanangu? Nyumba ipo muda na saa yoyote. Umechoka hapa kipigo, rudi. Mimi nitapokea hali yoyote mwanangu, maana wewe mwanangu. Umekuja maiti, alhamdulillah. Umekuja mgonjwa, alhamdulillah. Sawa mama, mimi naondoka mwanangu, kwa heri.
Wembo, unanichukuliaje yani? Unaniona kama mimi ni taila, ni chizi au unanichukuliaje yani? Baada ya kunithamini mimi mwanaume niliyokuweka ndani, unaanza kuthamini wale wapumbavu unasema nao barabarani. Mimi unanivua nguo mbele za watu barabarani. Mimi ni aliwatani hapa. Kwa nini unasimama na watu barabarani?
Mume wangu alikuwa anaulizia tu njia.
Mume wangu alikuwa anaulizia tu njia. Ataulizaje njia kwako wewe wakati kuna watu kibao mtaa mzima? Kuna wamama, kuna watoto, kuna vibinti vya 2000 ndio vinasumbua. Hawajawaona wote, hajakuulizie wewe mama. Wewe nitakichinja hichi kichwa chako nikiweke hapo ndani hapo kwenye dressing table, kiwe kama maonyesho. Sasa basi, sina maneno mengi. Ninachokitaka wewe mbwa, beba huyu paka wako njia nyeupe. Nimekwambia wewe mbwa, beba huyu paka wako njia nyeupe.
Mume wangu.
Baba, ina maana umpende mama? Jua ni mbaya sana. Tutaenda wapi sisi? Mungu anakuona baba.
Amtake. Sasa nini inaonekana?
Hey. Le, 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 le. Nafunika kibaba, ni ngumu kuelezeka, yamenishinda mahaba, pembeni najiweka, nishasamehe mara saba, nikabeba misaraba, nafsi moyo ukavaga, na akili limechaka. Oh, oh. Mateso yote shakubali, na kuacha ili uwe na amani, maumivu shazoea. Oh. Niliamini tafika safari, mbona umeshuka angali, haijatimia. Oh, oh. Labda fungu la
Mama!
Kwema.
Sio kwema mama, ndo yale yale.
Kumekucha. Haya, kuna nini huko tena?
Amenifukuza tena.
Hivi we mtoto, una matatizo gani huko kwenye hiyo ndoa yako? Huyu mwanaume anakufanya wewe sijui kama karanga. Juzi tu amekuja hapa kakufata, ukatoa hivyo viguu vyako nyaku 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 nyaku, umerudi. Leo tena hujamaliza hata wiki mwanangu, umerudi tena. Una shida gani na huyo mume wako? Sasa sikiliza nikwambie, wewe una wazazi, haujaua. Kwanza mali yenyewe tunamdai, alafu anafanya visa na visanga kila kukicha. Sasa nisikilize, utakaa hapa, mwanamume yoyote atakayojitokeza mimi nakuozesha.
Lakini mama, ndo mume wangu wa ndoa.
Ndo nishasema
Bibi, sitaki tena kuishi kule. Baba anamtesa mama.
mjukuu wangu, hata usijali, hapa ndo umefika. Sawa mjukuu wangu? Aya, njoo mama, njoo mjukuu wangu.
Tatiana, sasa kwa nini uliamua kunisaliti? Hali ya kuwa ulikuwa unajua mimi nakupenda sana. Yaani unadiriki hadi kuolewa mpaka unapata na mtoto. Kitu gani ambacho nilikunyima mimi labda? Tatiana, wewe ndio ulikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Tangu ulivyoondoka wewe, yani nikahisi nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini nashukuru Mungu tena umerejea.
Hakuna nilichokikosa kwako, ila uvumilivu tu ndio ulinishinda Malesa. Namaanisha ya kwamba wanasema ngoja ngoja yaumiza matumbo, basi tumbo langu liliniuma, ndio maana nikaamua kuolewa.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unasubiria? Maana kwa sasa hivi ndio umeharibu kabisa mfumo wa maisha yako. Angalia sasa hivi unatapatapa, mara urudi nyumbani, mara jamaa kurudie, mara ni kitu gani ambacho ulikuwa unatafuta?
Hapana, lakini sasa hivi ushajua mimi nina mtoto na niliolewa nikaachika. Kinachokufanya unanifuatilia nini?
Tatiana, haimaanishi kila mtu anayekufuata kwa ajili ya ndoa ni mtu ambaye yuko sahihi kwako. Ona matokeo yake sasa. Ni kitu gani ulichokifuata? Ah, okay sawa. Anyway, mimi nataka nikwambie moyo wangu bado haujafa. Bado nakupenda sana na nahitaji tena kuwa karibu yako na nakuhitaji tena. Naomba urudi kwangu, nitakupokea wewe na mtoto wako.
Hii. Hii. Mama. Ai. Mama yangu, mama yangu, wii. Ndugu yangu, wa udugu yangu, damu yangu, wa uroho. Kipi kukufanya chutembee na huyu mke wa mtu? Baba, nakwambia hii dunia hii mzee, utaingiza katika ile grupu la left. Unalijua hilo? Na kuonea huruma mzee. Achana nayo huyu.
Tatiana, tutaongea kwa wakati mwingine.
Sawa, acha nikuache.
Pipo toka.
We vipi mzee?
Baba, maisha haya yana kanuni. Ukikosea kidogo tu, kidogo tu. Ai.
Twende nyumbani bwana.
Yeah. Le, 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 le. Nafunika kibaba, ni ngumu kuelezeka, yamenishinda mahaba, pembeni najiweka, nishasamehe mara saba, nikabeba.